Bado tunasalia mikoa ya kaskazini magharibi mwa Tanzania ambapo kuna habari kwamba Rais Dr. John Magufuli ameagiza kusimamishwa kazi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi na kufutiwa ziara ya mafunzo ya miezi 2 aliyotarajiwa kuondoka hivi karibuni na hivyo kurudi kujibu tuhuma zinazomkabili kuhusiana na utata wa ujenzi wa barabara tano zenye urefu wa kilomita 4.5 kwa shilingi bilioni 9.1. Aidha, katibu mkuu TAMISEMI Musa Ibrahim Iyombe amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa Babati kumsimamisha kazi aliyekuwa mhandisi wa ujenzi halmashauri ya mji wa Bariadi Ruben Muyungi aliyehamishiwa halmashauri ya mji wa Babati na kufunguliwa mashtaka kwa uzembe uliofanyika kumpata mkandarasi wa mradi wa barabara hizo. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mwandishi wetu Pasco Michael ana undani wa taarifa hiyo.
Kufuatia tuhuma hizo, imemlazimu Katibu Mkuu TAMISEMI Musa Iyombe kufika Bariadi na kuweza kukutana na sekretarieti ya mkoa na watendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi na pia kujionea barabara hizo tano zinazoendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Amesema kuwa baada ya kumsimamisha mhandisi wa ujenzi jana jioni, akaongea na rais kuhusu hatua alizochukua na kumwagiza kumsimamisha pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Bi Erika Msika na kumfutia ziara ya mafunzo nchini Japani na kuagizwa kurudi kujibu tuhuma zinazomkabili.
Ameagiza Bibi Erika Msika ambaye ni mkurugenzi wa mji wa Bariadi asimame kazi mara moja, na vile vile ameagiza TAKUKURU mkoa wafanye uchunguzi kwenye mradi huu ili kuona kama kuna lolote linalohusiana na rushwa waliosababisha mradi huu kuwa mmoja katika miradi ghali kabisa inayofadhiliwa na Benki ya Dunia.
Iyombe amesema kuwa mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 4.5 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ambapo serikali ya Tanzania ilikopa kwa masharti nafuu kutekeleza mradi huo na shughuli zote iliachiwa halmashauri ya mji wa Bariadi kama utaratibu wa benki, ambapo waliitisha zabuni kwa utaratibu sahihi na tatizo likajitokeza katika uchambuzi wa thamani ya gharama za ujenzi. Mhandisi akiwa mtaalamu alipaswa kuliona na kuliondoa katika hatua ya mwanzo wakati akifanya mazungumzo na mkandarasi kabla ya kusaini mkataba.
Kwa ndio nimeagiza kule alipo sasa hivi injinia yule amehamishiwa halmashauri ya mji wa Babati asimame kazi, na anamwagiza mkurugenzi wake ambaye ndio mamlaka ya nidhamu yake amfungulie shtaka la uzembe na kusababisha serikali kuingia gharama nyingi zisizokuwa na sababu.
Je, ni maagizo yapi yaliyotoa kwa msimamizi wa barabara hiyo?
Haya yalikuwa yamewekwa kwa lengo la kulinda, ayaondoe yote ili fedha zitakazokuwa zimepatikana zijenge barabara za Bariadi nyingine.
Hii ni jipu ambalo tayari limetumbuliwa na limemkumba mkurugenzi pamoja na mhandisi wa ujenzi. Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.